Kwa hiyo sasa ili swala sasa la huyu kocha, ni kweli mafanikio tunayaona pale Simba pale baada ya kutua
Simba bwana, Simba kitu ambacho amebahatika ni kupata msemaji ambaye anajua sana kuwadanganya mashabiki wao. Anajua sana kuwatia moyo ambao haupo, kuwapandikizia dhana ambazo hazipo. Msemaji wa Simba ni mtu namba moja anawakosea sana mashabiki wa Simba. Huo ni ukweli kabisa. Ahmed Ally ndugu yangu, kaka yangu, lakini kwenye jambo hilo kiukweli ananihuzunisha sana kwa sababu amekuwa muongo kupitiliza, amekuwa ni mtu wa propaganda kweli kweli, yani hana vitu vya uhalisia. Alisema kuna striker kama Ngongoti, sasa striker amekuwa kama Ngongoti, analizidi goli, anafungaje? Mwisho wa siku tukaona. Akasema kuna midfield kapewa na Eto'o, haya Eto'o yuko wapi? Muda kacheza mechi 3 4 umemfukuza. Huyo huyo mara aseme sijui Yaya Toure, yani amekuwa ni mtu muongo muongo. Sasa aliwaambia kocha ameenda South Africa kurelax, kuenjoy, lakini leo hii tunashuhudia timu haina kocha mpaka ameenda kumchukua Matatu. Pantev, Dimitar Pantev aka Matatu aka Mselamavi, maana kocha wa Simba ni Mselamavi. Unajua Mselamavi? Matatu mengi, vipuli vingi, hadi vikuku anavaa. Sijui umeelewa, unaambia yule ni beach boy. Kocha wa Simba beach boy. Yaani unaambia kakimbia kazi zake na majukumu yake kule Zanzibar kwenye fukwe kule za pande sijui wapi kule. Amekuja Simba. Yaani
Sasa zile picha wakati anakula madafu ilikuwa bichi ile.
si ndio beach boy yule? Kocha wa Simba beach boy. Yaani yule anachojua yeye ni kuwaghai wazungu, anachojua yeye kuchora matatu, anachojua yeye kuvaa vipuli, anachojua yeye kuvaa vikuku kwa ajili ya kuwavutia wazungu. Yaani yule mwanangu pale wamepata pigo sana ndugu zangu. Sasa wewe mtu kama yule unamtegemea umkabidhi timu akufikishie safari yako ya kimataifa. Timu yenyewe haina wachezaji wa maana, timu yenyewe haina viongozi ambao wameshikamana. Viongozi wao kila siku ni magomvi, mavurugu, shida, mitafaruku. Leo huyu unampeleka kocha tena kama yule. Unaambiwa watu wanapigana huko, umetuleteaje kocha huyu? Sisi sasa hivi tushavurugika na bado unakuja kutuvuruga. Maana huyu kaja kutuvuruga, huyu ataanza kututongozea mpaka ndugu zetu, mpaka wake zetu. Huyu kocha huyu Mselamavi umetuletea. Viongozi wa Simba unaambiwa matu matu sasa hivi simu muda wote wametia password kwa sababu yule muhuni yule unaambiwa ukijichanganya tukapita na simu.
Kapita na namba
Ukijichanganya kapita na namba. Yaani ukijichanganya kidogo kiwallet kimekaa vibaya kapita nacho. Yaani yule Mselamavi kweli kweli, beach boy yule. Ubaya ubwela.
Klabu ya Ubwela lazima
Sasa kama mambo yake ubaya ubwela ndio anaenda kwa staili hiyo basi sawa. Lakini kama hiyo ni klabu ya mpira basi hawana kocha wa mpira. Yule hawezi kuwa kocha wa mpira.
sio kocha mpira.
Hawezi kuwa kocha wa mpira. Yule beach boy, yule Mselamavi. Yaani hiyo ndio lengo yake. Yaani laiti kwamba Simba wangekuwa wanataka kuanzisha matamasha ya starehe, wangekuwa wanataka kuanzisha labda kampeni za maandamano, vurugu, basi yule ndo angemtumia. Kwa sababu ile ni Mselamavi typically. Yaani anaweza kukaa front alafu kila mtu akajua huyu anamaanisha nini. Hasa katika mpira hatuhitaji watu kama wale. Kwa sisi kama washabiki wa Young Africans tunafurahi kuona ndugu zetu wakiongozwa na Mselamavi, wakiongozwa na Beach Boy, kwa sababu wametaka wenyewe. Basi kila la heri ndugu zangu, mtakapomaliza msimu mkipelekwa soba msijisikie, msione shida. Yaani msimu kisha mkijikuta mnapelekwa soba, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, msishangae. Kwa sababu moja ya malengo ya yule bwana ni kuhakikisha Simba wanaenda soba mwisho wa msimu. Sababu yule yani yule mwanangu yule atauzia skanka, yani yule sadalika simu, yule yani yule kila kicheo yeye. Sio umeelewa? Sasa kocha kama yule ndugu zangu Simba nawaonea sana huruma. Mtihani shekhe, ule ni mtihani. Afu nasikia Wapemba pia wanamsubiri huko.
Wanamsubiri ili
Sasa kocha anavaa vikuku, rafiki yangu anatoboa masikio. Unaambiwa watu wanamsubiri Zanzibar huko kwa hamu, akitua tu wanaye.
kwa hamu. Wanampokea.
Watu wanapanda dau, unaambiwa huko wanasaka akitua tu kocha wa Simba wanaye.
Ili
Aduburi. Hatari. Kocha wa Simba bwana vituko sana, watu wanamtamani huko. Sio unajua ndugu zetu watu wa pwani wale Zanzibar, Wapemba unajua wanamtamani kweli kocha wao.
lakini uwezo. Lakini ukija kuangalia kwa upande mwingine kama vile uwezo wake uko vizuri, maana hata kuja kuangalia the way Simba walivyokuwa wanacheza na Gaborone ni kwamba kama vile walikuwa na kiwango bora, inaonyesha kwamba mbinu zake zilikuwa zinakubali sana.
Mwe kitu ambacho hujakijua, ule ukanda wote ndio falsafa yao na ndio mpira wao, wakina Sek Mimosa kina nani, ndio mpira wao, wanapenda kucheza mpira wa chini, lakini sio kwamba eti kocha ndo anaingiza vile vitu. Wale ni falsafa zao. Sijui umeelewa. Sasa wao wamejidanganya.
Wameona watu wanapiga piga vipasi vipasi mchwala, wakaona tumchukue atatusaidia. Lakini Robert Pantev unaambiwa za ndani kabisa, amesema mimi nimekuja hapa kuhakikisha wachezaji wa Simba wanakuwa na uhuru, wachezaji wa Simba wanakuwa wana enjoy, wachezaji wa Simba na waletea wachumba. Habari ya kuifunga Young Africans mimi sio shida zangu. Habari za kwa kasema kabisa Young Africans yeye haiwezi kabisa.
Sio shida. Alisema
Swala la Young Africans ni mtihani mkubwa, kakubali, kasema hii ni shughuli nzito ambayo mimi siwezi.
ni shughuli.
Kwa hiyo ndugu zetu Makolo, mna hali mbaya sana, yani mna hali mbaya. Kama mlikuwa mnategemea mbeleko mbeleko za msimu au za marefa au mbeleko mbeleko kutoka kwa TFF na bodi ya ligi, sasa mtakuwa mmewakwaza hadi bodi ya ligi na TFF. Yule kocha mlomleta ni muhuni, ni mselamavi, ni beach boy. Hata hao TFF wenyewe sasa wataona sasa nyinyi mmetuzoea, mnatuleteaje kocha kama huyu afu mnategemea sisi tuendelee kuwabeba? Si umeelewa? Sababu yule kocha anakuambia amalizi mechi 3-4 ana adhabu. Hawezi kumaliza mechi 3-4 ana adhabu.
Wewe umeiona?
Yule sio yule hana nidhamu.
Nidhamu mbovu.
Yule kocha muhuni kama wahuni wengine. Sasa yule ndugu yangu naenda kumkabidhi timu, yani yule wajisubiri, wasubiri tu nyundo za masaa 72.
Atabadilishwa pale wakina Soa atakuwa na nini?
Ndio maana umesikia unaambiwa Soa kasema mimi unajua mimi ni yo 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 yo. Kwa hiyo nahitaji nije nifundishwe na mwanangu ambaye wa yo yo ambao tutaelewana, tutawezana.
Na
Ndio maana akamletea yule mtu. Yule bwana kaja kwa maelekezo ya Soa. Soa akasema nataka mtu msela kama mimi ambaye tutaendana, tutaongea lugha moja.
waendani.
Yaani Soa na Kibu Denis ndio ametoa hoja za kocha wa Simba kuchukuliwa yule pale jamaa. Yaani yule jamaa ni pendekezo la Soa na Kibu Denis kwamba wale wanajua kuna vitu, kuna namna, kuna engo watakuwa wanaenda pamoja. Lakini sasa cha ajabu kimenishtua. Yule jamaa nasikia tena sio kocha, kama meneja.
Nani? Ni meneja eh.
Kwa kuna kocha kuna meneja Simba.
Wamesema meneja. Hiyo ni meneja.
Bwana, nyinyi mashabiki wa Simba mtaendelea kudanganywa mpaka lini? Mtaendelea kulaghaiwa mpaka lini? Huyu amekuja huyu bwana kwa makocha. Mmekurupuka mkaenda kumchukua mtu ana CV, mkagundua ni mselamavi, mkagundua huyu ni beach boy. Mwisho wa siku mnataka kubadilisha kuchange kota angani, mseme kwamba huyu ni meneja. Meneja gani? Nyinyi mlimchukua kama kocha na za ndani jamaa akasema hataki kuelewa, yeye kaja kama kocha. Kama mnataka kumpa umeneja mumlipe nini yake asepe.
Kasema hiyo.
Mboni huyo kasema kama mnataka kulipa umeneja na sio kocha, nipo tayari kusepa, naomba nivunje mkataba, munilipe mamilioni yangu niondoke.
Hiyo kakaza na cheki.
Kakaza na cheki na usojua matatu tena, akiongea na kuonesha tatu namna hii.
Naelewa hiyo.
Babake anakuonesha kipuli namna yafu anakupigia fegi kwanza kidogo.
Unasemaje?
Unasemaje?
Utatoa
Unabisha, unatoa utoi. Babake, yani wale wasema abuza wenyewe pale wamenyoosha mikono.
mwamba.
Huyu mwamba hatari. Huyu kimuingiza uwanjani wachezaji wote wanabembea namna hiyo. We. Ai we.
Nasikia wachezaji hawawezi kuleta vurugu vurugu pale.
Unajua kwa staili kama yule kocha kwa namna ile alivyo, kwanza anawatisha wachezaji.
Wanatisha kivipi?
Anawatisha kocha kama yule akisimama, mchezaji mwenyewe unakuwa huna amani. Unahisi hata vitu vyako ulivyoviacha dressing room vinaweza akapita navyo. Yule kocha bwana sio siri, yule kocha anatisha. Yule kocha bwana ana muonekano wa hatari sana. Yaani ana muonekano mmoja ambao kiukweli unatia huzuni. Mimi nashangaa Simba amepata wapi akili ya kwenda ujue hapo ndo ninapoamini ndugu zetu wamevurugwa kisaikolojia, wamekuwa distorted kabisa.
Ubora.
Yaani akili yao sasa hivi imesheki baada ya kupigwa kichwani, baada zile sita mfululizo wamechanganyikiwa vibaya vibaya.